Mwanangu naumwa.
Mama jamani, jikaze, eh? Jikaze mama.
Oh.
Mama jikaze, ule hata ndizi.
Hapana, usinipe.
Amna, kula mamangu, kula, kula, kula. Kula kidogo, kula mama. Kula kidogo tu. Pole pole. Kunywa maji. Kunywa maji mama, amka basi, eh?
Simu, pigia simu mwanangu naumwa.
Usijali mama.
Siwezi kula chochote.
Mme wangu.
Mpigie simu anipeleke hospitali.
Mme wangu, mama anaumwa sana. Njoo basi mara moja.
Naumwa.
Mama kula ndizi. Hivi unajua ina utamu kiasi gani? Mme wangu fanya haraka basi, mama anaumwa tumpeleke hospitali. Ndizi tamu jamani, mama wangu ni tu. Jikaze basi mama wangu, nimempigia, usijali. Kunywa basi hata maji.
Yaani wewe unaona kabisa mama ana hali mbaya, wewe unaendelea tu kula. Ha?
Mme wangu ndio fursa, sivionagi eti ingekuwa ungeweza, eh?
Acha ujinga basi.
Mama amka.
Mama utakuwa sawa.
Ni kama jua na mwezi huchomoza na kuzama, nashindwa kuyajua, kila nikiyatazama yanaumiza. Haya mapenzi, baba anakosa matunzo kwa mwanae, kisa wala wa pembeni. Mkewe anapambana juu chini kuniru uhai wa mwana. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Kwanza hapa nilipo mwanangu nina furaha. Yaani nikwambie kwamba nina furaha, nahisi kama ingekuwa inapimwa, lakini sijui ingekuwa inapimwa, sijui ingekuwa kama kilo ngapi hivi.
Yaani mimi ndo nangoja kutaka kujua kwamba hiyo furaha yako ambayo wewe ni kwa sababu mimi nafahamu kwa furaha yako furaha yangu mimi. Kwa hiyo ukifurahi wewe mimi ndo nitafurahi zaidi tena mara mbili.
Mamangu sasa hivi anaumwa.
Yeah, pole sana.
Pole ya nini mwanangu? Unanipa pole ya nini? Lakini nimeenda kwa dokta. Na dokta amenielezea kwamba muda wowote mamangu kama isipopatikana figo, maana figo yake imefeli, anakufa. Sasa mimi katika kuangalia hivi aliponiambia kwamba kuna kiasi fulani kinahitajika au mtu atoe figo yake ampelekee mama, nikasema hii hapa babu kubwa hii. Kwa sababu najua pale mama mimi huwa yeye ananifunga funga, kuna vitu fulani huwa anahitaji, hataki nifanye. Lakini kwa sababu hapa naona kama nimepata fursa, nitaenjoy kinoma.
Jack, hivi hiki ambacho unakiongea, yaani uko serious? Hivi una yaani unachokiongea unakisikia wewe Jack? Kwa sababu mimi naelewa. Wewe sisi wengine hatuna mama hapa duniani. Hatuna mama wengine wala yaani wengine ni yatima. Tunatamani hata hadi mama fulani angekuwa yeye ni mama yangu mimi. Yaani mama yako wewe ni mama yako wewe ni mama yako. Ninatamani Mungu ni mzazi wangu mimi. Mimi kwa sababu ya lengo moja kwamba mimi napata watu maneno ya faraja, maneno ya baraka kutoka kwao. Hapo unakuja kutoka huko na ngoma zako kuongea kama sio. Okay, Jack. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuumwa kwa mama yako kwako ni fursa.
Yeah.
Sasa yani kuumwa kwa mama na fursa yako kuna uhusiano nini? Yani kuna ingilianaje sasa hapo kwa maradhi ya mama na fursa kwako?
Ukiangalia kwa muda ambao nilikaa na mama, Muda ambao nimezunguka nikiwa naishi katika maisha yangu, katika mzunguko wangu, mamangu kuna vitu amekuwa akinifunga. Kwa mfano kwenda kula batu, nasikia mamangu ananipigia simu, ulikuwa wapi? Mara mke wangu amempigia mama, sijui nini na nini. Kwa hiyo vile vitu mimi nilikuwa sipendi, na ukiangalia vizuri pale kuna mali ambazo mzee aliacha, lakini nikiangalia siwezi kutumia chochote. Mimi naamini mamangu akifa, kila kitu chote, yani vyote vitakuwa vya kwangu, kwa sababu hamna mdogo wangu yoyote mwingine, niko peke yangu mimi kama mimi.
Wewe na wewe unaenjoy kuona kaburi la kaburi la mama yako, unaenjoy kuona bibi yako sanda mama yako, unaenjoy kuona kaburi la mama yako, unaenjoy kuona msaada wa mama yako. You serious, Jack?
Nisikilize nikwambie, mama yangu akifa, si nitapata kila kitu eh? Mama yangu akiendelea kuishi siwezi kupata chochote pale.
Jackie, kama unataka the sick life, endelea na hali yako figo.
Mkewe anapambana juu chini kunusuru uhai wa mwana. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Dokta, mi ndo mke wake na Jackson ambaye mamake anaumwa na ana uhitaji wa figo. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja unifanyie vipimo ili kama nitakuwa nipo sawa, ili nimsaidie mamangu mkwe.
Sasa mwanangu, nilichokuitia, nimeingia kwenye hati ya nyumba kufuatilia, nimekuta jina la mtu mwingine, tena mwanamke. Umebadilisha miundombinu yote ya mali za kwangu za familia, na isitoshe we mtoto ndo nilikuwa nakuamini. Imekuwaje? Imekuwa hivyo?
Ah, okay, ni sawa. Si umekuta jina la Olivia? Ah, unajua si nadhani kuna kipindi cha kuambia kwamba kuna mwanamke ambaye ninaye ambaye mimi nampenda. So sasa nijibu kwa sukuti ni kwa sasa ni zawadi gani nimpatie ili kwamba mambo yaende.
Zawadi kwenye mali yangu?
Hapana bi mkubwa. Kwani bi mkubwa mwenyewe si ushaniambia kwamba mali zako mimi nitumie vile ambavyo kwa sababu mimi ndo pekee kwenye familia, kwa nitumie vile ambavyo nitakuwa kutumia. Basi mimi nikaona okay, sio mbaya kuchukua nyumba kumkabidhi.
Hivi una akili kweli wewe? Unajitambua? Hizo mali ulinisaidia kutafuta wewe? Huyo mwanamke unasema ni mwanamke alinisaidia wakati napambana kutafuta hizi mali. Nilitafuta hizo mali kwa ajili yako wewe na sio kwa ajili ya huyo malaya ambaye unamtafuta, mimi hata simfahamu. Hauhusiani kabisa na hizi mali.
Sasa bi mkubwa.
Acha ujinga. Hivi unacheza na akili yangu mimi? Eh? Acha jitambua vizuri wewe. Eti mtoto. Acha utani kwenye mali zangu. Unajielewa? Unajielewa?
Sasa
hivi mali zangu mimi kwa mtu mwanamke? Tena mwanamke mwenyewe kahaba hivi. Hivi unajitambua mwanangu kweli? Umo au nikupeleke Mirembe ukapime? Unajitambua wewe?
Nyingi mkubwa, mbona
usicheze na mali zangu wewe. Unatenda mali zangu? Hivi mtoto. Unajitambua wewe? Kabla sijakupa laana, kama unahitaji laana kutoka kwa mama yako, zisikupate. Rudisha haraka sana hizo mali. Hapana, unacheza na maisha yangu. Nilitafuta hizo mali kwa ajili yako. Wewe naona unatafuta hizo mali, nazitaka haraka. Hujui nilikozitoa. Unanisikia? Oho. Nakwambia yani wewe
basi na sasa basi basi.
Unajitambua?
Basi nyingi kubwa, mbona
usicheze na mali zangu wewe. Hujui nimezipata pataje mimi mpaka kukukabidhi wewe. Nilijituma kukutafutia wewe ili uishi maisha yako salama, wakati huo mimi nikiwa sipo.
Okay, basi fresh mkubwa. Sema una mind mwanangu.
Tafuta zako uliona uchungu. Nakupa masaa 3. Nakupa masaa mangapi? Masaa mangapi?
3.
Kila kitu kwa kimesharudi mikononi mwangu. Sikuamini tena.
Umenielewa? Ni mwanangu wa pekee, nilikupenda kweli na nilihangaika kutafuta mali kwa ajili yako, lakini mpaka sasa sikuamini tena. Masaa 3 nimekupa. Masaa 3. Nadhani nimemaliza.
Sema mama, basi mimi sio fresh. Tarudi mama.
Ninachotaka utekelezaji ufanyike kwa haraka sana, ndipo tutaelewana.
Basi baridi bi mkubwa, mama, nimekuelewa.
Sirudii tena. Umenielewa?